Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Leo ikiwa ni siku nyingine, tuko eneo tofauti kidogo, kama hivi ambavyo unaona nyuma yetu. Hapa ni moja kati ya maduka mashuhuri sana ya Dr. Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri. Wewe ambaye unafuatilia Firdaus TV, lakini wewe ambaye uko nasi sasa hivi TikTok hapo, nawaona wengi ambao mnafuatilia haya matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa dukani kwa Dr. Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri. Mimi ni Al-Habibi Mungia, baby face, sura ya kitoto, niko sanjari hapa na Dr. Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri. Leo ana mambo mengi ya kutaka kuongea nanyi ambao mnafuatilia YouTube hapa, mnafuatilia Facebook, Instagram, lakini wewe ambaye kwa sasa tumejiunga live ya TikTok, hakikisha unayafuata haya, unasikiliza vizuri maelezo ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, lakini pia unaweza ukaandika kile ambacho kinakutatiza na daktari atakujibu biidhnillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Daktari, leo tuko dukani hapa. Tumeshazoea kuwepo zawiani pale kuzungumza mambo kadha wa kadha, kuona harakati za dua, lakini leo tuko dukani hapa. Lengo la kuwepo hapa zaidi nimetaka tuzungumzie leo Munawwara. Munawwara ni nini? Inafanyaje kazi? Inamsaidia mtu wa maradhi ya namna gani? Karibu kwako, tuko live hapa kupitia TikTok na mtandao huu wa YouTube Firdaus TV.
Tayib, masha Allah, masha Allah, masha Allah, alhamdulillah alfardi samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Kufuwan ahad.
Wapenzi katika imani ya Kiislamu na wale ambao mjajaliwa kuwa na Uislamu, na wasalimieni maamkizi ya amani, maamkizi ya kutakiana amani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tayyib.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu, kaka zangu, dada zangu, baba zangu, popote pale mlipo mnaonitizama kupitia Firdaus TV, twakusemeza kwa sauti ya kishindo, tunakuambia kwa sauti ya kishindo kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi.
Ndio wakati sahihi.
Umeteseka na kuhangaika sana, umeteseka sana kwa waganga na uganguzi, ushatumia dawa nyingi sana, ushapatiwa tiba nyingi sana, ushafanywa visomo vingi sana, lakini bado Mwenyezi Mungu hajataka aweze kupona. Mwenyezi Mungu hajataka wala hajakadiria wewe kuweza kupona. Subhanallah, usikate tamaa na rehema yake Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu maradhi haya ndiye anayeyaleta na yeye ndiyo wa kuyaondosha, tumtegemee yeye. Na hapa tuko na dawa nyingi sana, na leo tumezindua kipindi kirasmi cha kuweza kutuambia shida yako ni nini, kunaambia unaumwa nini, uko mkoa gani, uko nchi gani. Dawa zangu alhamdulillah zitaweza kukufikia na utaweza kupata dawa za kutibu maradhi yote kwa idhini ya Allah.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nina dawa za kutibu maradhi yote isipokuwa umauti na uzee, na dawa zangu hazifanyi kazi ila kwa idhini na kibali cha Mwenyezi Mungu aliyoziumba dawa. Na wala usije ukafikia pale ukazitegemea dawa zangu, mtegemee Mungu aliyoumba dawa zangu hizi ninazozitoa, ambazo ni dawa ambazo zimekuwa ni zenye kufanya vizuri. Wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza unanitizama, naitwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, mume na kiboko ya wachawi wote, yani wachawi wote mume wao niko hapa. Na nikushauri kwamba unapokuwa unatizama video zangu, basi uhakikishe usiondoke bila kupata faida. Kamata kalamu yako, daftari lako, uweze kuandika faida ambazo na kuwa ni mwenye kuzitoa. Na matumaini yangu nyote ni bukhairi, wazima wa afya. Wale wagonjwa waliokuwa masarini, wako majumbani, wametatadhika na maradhi, basi Mwenyezi Mungu akawaponye, akawape shifaa kwa uwezo wake na utukufu wake. Na wale wajawazito ambao wameandikiwa operation, basi Mwenyezi Mungu ajalie wepesi operation zao ziende kwa salama na amani. Nipo hapa nataka sasa niseme na nyie, nikuelekezeni, kufundisheni dawa mbalimbali. Natamani, najua kwamba mna tamaa ya kuweza kujua dawa, ya kuweza kujua dawa zinatibu nini, ya kuweza kuniambia kwamba unaumwa nini na mimi niweze kusaidia.
Tayeb.
Nikupiga nambari hiyo ya simu tu na kuniambia Unaumwa nini? Lakini leo nina habari njema, nahitaji nikuelezee kitu kinachoitwa Munawwara.
Leo ana habari njema, anahitaji kuelezea kitu ambacho kinaitwa Munawwara. Lakini yote ambao wanatufuatilia kupitia TikTok hii ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, YouTube ya Firdaus Al-Qadiri, nasema tu tukipewa nguvu na Fatul Jasad, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Narudia tena, hii ni Fatul Jasad, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Ndani ya chupa hii ya maji kuna mchanganyiko wa maji aina 7 ndani yake humu. Kuna mchanganyiko wa maji aina 7 ndani yake. Wao ndio ambao wamenipa nguvu siku ya leo na ndio ambao wadhamini wakuu wa vipindi vyote vya Firdaus TV. Sheikh amesema leo anataka akufundishe kuwa na kalamu yako, kuwa na daftari ama karatasi uweze kuyaandika haya. Lakini rudia kukwambia, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Narudia, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Namba za Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri ndio hizo ambazo unaziona hapo. 0689 360 148. Wewe ambaye uko nje utaanza na alama jumlisha 255 689 360 148. Andika shida yako, mpigie video call shekhe, ataongea na wewe, lakini vyema umwambie kile ambacho kinakutatiza. Vitu viwili hatibu shekhe, hatibu kifo wala hatibu uzee. Aliyekufa kafa, aliyezeeka kazeeka. Jambo gani ambalo leo shekhe anataka aliongelee? Shekhe, tukipa nguvu na Fatul Jasad, leo unataka kuizungumzia Munawwara. Karibu, uwanja uga huu ni wako sasa.
Leo nahitaji kuzungumzia Munawwara al-Habibi Mwingia, lakini pia natamani nikupe faida. Kuna watu wana maradhi, wana mikosi, wana maradhi mbalimbali yanayowatatiza na dawa wako nazo.
Tayib.
Na watu wamekuwa wenye kushangaa kwa nini mimi naelekeza dawa. Sitoe siri bwana.
Tayib.
Lazima niwaambie kwamba mimi niko kwa ajili ya kuwasaidia watu, na hii kazi ninayoifanya ni kazi ya uwito kwa Mwenyezi Mungu alioniita na kuweza kunipa wasaa wa kuweza kuifanya kazi hii. Ni kuwaelekeza watu dawa ili waweze kujua dawa ziko majumbani kwetu, lazima tuzitumie. Nahitaji nikuambie kwamba dawa tunazo majumbani. Kuna mti mmoja unaitwa mwinula, yani kivumbasi.
Kwetu.
Ukikamata ule mwinula ukachemsha ukaona kunywa katika chai, kama ni kiungo cha chai, basi kinaondosha maradhi ya tumbo, ya vidonda vya tumbo, lakini pia maradhi ya sikoseli na maradhi ya kutokwa na mkojo mara kwa mara. Lakini kuna watu wana mikosi, wana mabalaa, mambo hayaendi, wako majumbani kwao, nyumba hazilaliki. Basi nenda duka lolote dawa za asili, nunua mchanganyiko wa mafuta ya aina 7. Naposema mchanganyiko wa mafuta ya aina 7, hizi ni faida ya Habibi Mwingia, usinichoke.
Tayib, tayib.
Kabla ya kuelezea Munawwara kuwa tuko makao, tuko katika dawa, tupo katika sehemu ya dawa, katika madawa ya aina mbalimbali. Haya yote ndugu mtazamaji unayotazama ni dawa. Hizi zote unazotizama ni dawa, baadaye hizo unazoziona katika picha hii, hizi zote ni dawa, na hizi dawa zote zina watumiaji tu. Watumiaji wapatikane na waweze kutumia dawa. Kwa hiyo watu wana shida, wana maradhi, lakini dawa wanazo au wanazijua. Nataka nikuelekeze dawa hizi ukazitumie mwenyewe, ukatengeneze mwenyewe na zitaweza kukupa faida.
Dr. Sheikh Sharif, kabla hujazungumza umesema kwamba watu wana maradhi na wana shida. Yawezekana mtu akiwa nje anajiona yuko sawa, lakini akirudi nyumbani kwake tutari labda moyo unaripuka, haelewani na familia, haelewani na mkewe. Haya ni maradhi pia.
Na majumba yanarogwa.
Tayeb.
Kuna uchawi unaitwa uchawi wa majumba. Yaani nyumba hailaliki, usiku nasikia watu wanarusha mchanga. Hiyo nyumba isiyolalika kuna mapopo yani usiku ya ajabu ajabu, paka wanakuja wanalia kama watoto.
Milio ya ajabu ajabu
Yaani nyumba hailaliki, nyumba imekuwa tafarani. Nyumba isiyolalika, nyumba isiyolalika.
isiyolalika.
Na kupa dawa nyumba isiyolalika, katafute chumvi ya mawe, nipatie chumvi ya mawe hapo. Katafute chumvi ya mawe, katafute na kitu kinaitwa salfa au kibiti upele. Nataka nikuelekeze wewe ambaye nyumba yako hailaliki, nyumba isiyolalika, nipatie kibiti upele hapo, nipatie kwenye kopo, kwenye kopo pale, kwenye kopo kitu hii ni chumvi ya mawe. Nyumba isiyolalika, yani nyumba tafalani tafalani, tafuta kitu kinaitwa kibiti upele, lete hapa. Lakini pia nipatie kitu kinaitwa alititi. Nataka nikuelekeze hivi vitu kwa vitumie. Sisi tuna maarifa Mwenyezi Mungu katupa. Sasa tumeamua sasa kuweza kuwafundisha watu, ukatengeneze mwenyewe hizi dawa, utanishukuru kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Hii inaitwa alititi. Baada ya hapa tafuta kitu inaitwa mbwakabwaka. Huu mbwakabwaka una siri kubwa sana. Mbwakabwaka. Nenda duka la dawa za siri, mwambie nataka mbwakabwaka.
Mbwaka bwaka.
Hatari. Yaani huu mbwakabwaka, alafu nipatie ubani dua. Vitu vingapi hapo?
Hivi tunavyo vinne.
1, 2, 3, 4. Tafuta kitu inaitwa ubani dua. Ehe, nipatie na elimu moja hapo tuweze kuwaelekeza watu. Yaani hapa tunawaelekeza, hatutaki uteseke tena, hatutaki nyumba yako sasa vibwengo hao waweze kuendelea kukusumbua. Hapa bwana utatafuta dawa hizi, nifunulie. Utatafuta ubani dua huu hapa.
Unauzwa shilingi 500 tu maduka yote ya dawa za asili. Nyumba isiyolalika, tafuta ubani dua huwa hapa kama unavyoona, unachanganywa hapa pap.
Kuwa makini, kuwa makini.
Ubani dua, lakini pia inawekwa chumvi ya mawe sorti hii hapa.
Tumeanza na ubani dua, chumvi ya mawe,
Baada ya chumvi ya mawe inawekwa kitu inaitwa alititi au mvuje wa unga.
altiti, mvuje wa unga.
Hii hapa inawekwa. Hii hapa ngapi hapo? Tatu.
Tatu.
Baada ya hapo utachukua kitu inaitwa salfa, utaweka hapa salfa kama hivi unavyoiona ndugu mtazamaji wa Firdaus TV na unanifuatilia kwa muda huu.
Cha nne hicho,
Baada ya hapo utatafuta kitu inaitwa mbwakabwaka, dawa za bara hii.
mbwakabwaka.
Mbwakabwaka, Wanyamwezi wenzangu wanaelewa. Ukishakamata dawa hizo, baada ya hapo utachanganya. Ukiwa unachanganya pasi na kusomea chochote, nia yako tu, hamna haja sijui usome Yasini 6 sijui usome unachanganya changanya hivi. Ukishachanganya changanya namna hii, Alhabibi Mwingia, hivi kwa nia yako tu maalum unachanganya dawa hii.
Naam.
Baada ya kuisha ichanganya dawa yako hii, utakwenda katika nyumba yako, itakuwa vizuri zaidi. Kuna vizuri na vizuri zaidi.
Na vibaya.
Ukasomea alam tara kaifa fa'ala rabbuka, alam tara 7, ukawa unachoma, alafu ukishasoma alam tara 7 alafu ukachoma kama kuna vibwengo katika nyumba. Lakini pia hata kama huwezi kusoma ukachoma tu kwa nia katika nyumba yako. Lakini pia baada ya kuchoma ukachukua hii ukaenda kuzika pembeni ya nyumba, inakuwa ni sababu kubwa sana hata kufikia vichwa vya kondoo au vichwa vya kuku katika pembeni za nyumba. Tumia hiki ninachokuelekeza kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, kitakusaidia na utaona umuhimu wa hiki ninachokuelekeza. Hii ni nyumba isiyolalika. Hii ni nyumba isiyolalika. Nyumba isiyolalika, katafute mchanganyiko huu wa dawa utaweza kukusaidia. Hapa nimekuambia unaweka kibiti upele, mbwakabwaka, alititi na chumvi ya mawe. Hivi vitu vinne vipo katika maduka ya dawa za asili, kavitafute na ukavitumie, utanishukuru kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna watoto, ila nadhani imeeleweka. Kuna watoto hawalali usiku, wanachagawa, wanapandisha mashetani, majini, mashuleni wanadondoka, unasikia vitu vinatembea tembea katika mwili.
Tayib.
Nenda duka la asili, mwambie nataka mafuta ya aina 7. Hapa nasema mafuta ya nazi na mafuta ya nazi. Hapa ninapoyakusudia mafuta ya nazi haya hapa, mafuta ya nazi, mafuta ya mkunazi, unaona, nipatie, fanya haraka sana. Mafuta ya mkunazi, mafuta ya kitunguu swaumu, mafuta haya ya aina 7 leta hapa. Haya ni mafuta ya aina 7, ukayachanganya mwenyewe ukatumie. Leta mafuta ya mchaichai pia, mafuta ya nazi tayari, mafuta ya mchaichai. Lakini pia tafuta na mafuta ya zaituni. Mafuta ya mchaichai naomba, mafuta ya mkaratusi naomba, mafuta ya mkaratusi naomba, na mafuta ya ndimu. Nipatiwe na mafuta ya ndimu, mafuta ya ndimu, leta. Hii aina moja, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Napatia mafuta ya mnyonyo, lete mafuta ya mnyonyo. Leta mafuta ya mnyonyo na mafuta ya karafuu. Leta mafuta ya karafuu hapo. Leta mafuta ya karafuu. Lete mafuta ya karafuu.
Mtazamaji, wakati Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhiri akiwa anaendelea kuyachanganya haya, kuwa makini kuandika kile ambacho yeye leo ametaka ujitibu mwenyewe.
Karafuu lete. Mnyonyo, leta mnyonyo.
Tafuta haya mafuta. Tafuta haya mafuta ya aina 7. Ndio hizi ambazo ziko hapa. Hizi 3 na hizi hapa ni 4. Jumla yake hizi ukizijumlisha zinakuwa 7.
Tayari. 7.
Unazifanyaje? Unazichanganya vipi? Daktari.
Haya mafuta baada ya kuyachanganya, baada ya kuyachukua yamimine katika chupa moja. Inatosha mashehe. Inawekwa katika chupa moja.
Aina moja.
Baada ya kuweka katika chupa moja, haya mafuta yote unayoyaona unaweka ndani ya chupa moja.
Aina 7.
Nipatie chupa moja ambayo iko empty nyeupe hapo, hiyo pale, ile pale chupa chini hapo, hiyo chupa hiyo hiyo umegusa, hiyo hiyo. Nipatie chupa hiyo inshallah. Nipatie chupa hii anikuelekeze. Tunahitaji bwana Alhabibi Mwingia tuelekeze watu hivi vitu wakatumie wenyewe na inshallah watatushukuru.
Naam.
Fungua mafuta haya yote tutayaweka humu. Una maradhi ya kijini, maradhi ya kishetani, mambo hayaendi. Sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidia watu. Tunawasaidia watu hivi vitu ukavitafute mwenyewe, ukatengeneze mwenyewe. Utakapokwama, ukitaka kutengenezewa, basi utapiga simu, utatengenezewa kwa sadaka ndogo kabisa, utalipia tu gharama ya utengenezaji, ya uandaaji. Hivi unajua kusoma, hujui kusoma, tengeneza hivi vitu ambavyo ninakuelekeza. Haya hapa mafuta utachanganya pasina kumshirikisha Allah. Hapa hamna shirki aina yoyote iliyotumika. Utachanganya namna hii. Baada ya hapo, katafute kitu kinaitwa alimiti. Tafuta kitu inaitwa alimiti. Tafuta kitu inaitwa alimiti. Tafuta kitu inaitwa alimiti na kitu inaitwa elkizamda.
Aliminti.
Alimiti hii hapa, baada ya kusha itafuta, nipe na elkizamda hii hapa, inakuwa namna hii. Alhabibi Mwingia, utaiweka alimiti.
Ya Allah.
Baada ya kuisha iweka alimiti, tafuta kitu inaitwa elkizamda. Hii hapa elkizamda. Baada ya kuisha itafuta elkizamda, Utaiweka katika mafuta haya. Baada ya hapo utatafuta kitu inaitwa msaka uchawi. Ehe, usirudishe hivyo, weka tu hapo, tunataka watu wapate faida leo. Leta msaka uchawi. Jamani, hapa tumesema kuna mafuta ya mkaratusi, mafuta ya karafuu, mafuta ya mkunazi, mafuta ya zaituni, mafuta ya ndimu, mafuta ya kitunguu saumu na mafuta ya nazi.
Na mafuta ya nazi.
Huwa hapa msaka uchawi unaitwa msaka uchawi. Katumie hivi, acha ubishi, katumie, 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 katumie. Huwa hapa msaka uchawi, insha Allah. Msaka uchawi huu utachanganya. Baada ya kuchanganya mchanganyiko wako huu, insha Allah, utakwenda kuutikisa namna hii. Unaona, ukishatikisa vizuri utakwenda kuanza kuwa unapaka. Mtu aliyokuwa na maradhi ya stroke, mtu maradhi ya kupooza, maradhi ya kipanda uso, maradhi ya mafua yasiyosikia dawa, maradhi ya allergy, mwili unatoka toka na vipele, macho kila siku, kila asubuhi ukiamka macho yanakuwa yamevimba sana, kupumua kwa shida, umeona kifua kinabana, vitu vinatembea tembea katika mwili, lakini pia maradhi ya moyo, moyo unakuwa unapiga sana au moyo unatanuka, au maradhi ya hemorrhoid huku nyuma bawasiri inatoka, utakuwa unapaka mafuta haya paka ndani ya siku 30 asubuhi na jioni, utaona faida kubwa sana, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utaona mabadiliko, hali zote zitaisha insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hii ni tiba na bado tuko tunaendelea kuwapa watu faida, tunataka watu waweze kujitibia. Lakini kuna watu wana maradhi ya vidonda vya tumbo, vile vidonda vya tumbo visivyosikia dawa. Tumeelewana jamani hapo?
Ndio.
Vidonda vya tumbo visivyosikia dawa.
Visivyosikia dawa.
Tunataka tuelekeze japo dawa tano, alafu tuweze kuingia katika kitu inaitwa mnawara. Hiyo ni dawa ya pili. Tunaelekeza dawa ya tatu, dawa ya vidonda vya tumbo. Dawa hiyo ya vidonda vya tumbo inaweza kutibu vidonda vya tumbo, inaweza kutibu maradhi ya chango.
Daktari, hapo hapo kwenye vidonda vya tumbo. Nimekuona mtazamaji ambao unatufuatilia kupitia TikTok, live TikTok ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri. Huyu ndugu yangu anasema dawa za nguvu za kiume ipo? Daktari huyu ndo ameuliza hivi.
Tutamwelekeza.
Hapo ulikuwa unazungumzia dawa ya vidonda vya tumbo. Tuendelee.
Hapa tutamwelekeza pia watu waelewe hakuna dawa inayotibu nguvu za kiume.
Tayib.
Nguvu za kiume, kukosa nguvu za kiume sio ugonjwa. Tuelewane vizuri. Hamna kaburi la mtu aliyokufa kukosa nguvu za kiume. Tuelewane hiyo, chukua hiyo point. Ila mimi hapa dukani kwangu ninapokuja nina dawa za kurekebisha mfumo wa nguvu za kiume. Kuna miti maalumu, hiyo miti kama unapata mizizi yake na kuweza kuichemsha, hiyo dawa unapokwenda kuinywa inakuwa ni hatari. Na kuelekeza, tuingie namba 3 hapo. Tuingie namba 3. Hii dawa yangu inaitwa Super Kidume. Hii dawa nimeweka miti ya aina nne. Kuna mti mmoja unaitwa mnyegea, mdindadinda, mkunju na mkunja ume.
Megea. Kunja.
Mkunja ume ni ile mitunguja, mizizi ya mtunguja. Unapopata mizizi ya mtunguja na mizizi ya mnyegea na mizizi ya mdindadinda ukachemsha katika sufuria, baada ya kuchemsha ile dawa ukawa unakunywa asubuhi na jioni, lakini ukaweza kuyapata mafuta ya mnyonyo. Baada ya kutafuta mafuta ya mnyonyo ukaenda ukatafuta mafuta ya habauti sauda, black seed. Haya hapo nayoyaona hii hapa mafuta ya black seed haya.
Naam.
Ukishayapata mafuta haya ya black seed haya ambayo unayaona ndugu mtazamaji, kadownload uweze kwenda kuyapata mwenyewe, uyatafute mafuta ya black seed haya. Haya mafuta unakuchanganya na mafuta ya mnyonyo, alafu unakuwa unaichua ile uume wako, ile zakari yako unaichua kupeleka mbele, kama mtu ameathirika kwa masturbation, unapeleka kama mtu ameathirika kwa masturbation, umefanya sana punyeto, basi ni dawa nzuri hii.
Unatoka kwenye shina unaelekea juu.
Dawa unakuwa unakunywa asubuhi na jioni, dozi zake ni chupa 4. Mwenye kuhitaji anipigie nambari yangu ya simu 06 89 0689 3601 48. Pita uchukue. Kwa hiyo utakapopiga simu insha Allah utaweza kuletewa dawa hii popote ulipo, hata watu wa mikoani insha Allah wanatumiwa dawa hizi. Hiyo ni dawa ya tatu katika dawa tano ambazo nataka nielekeze. Hapa nataka nielekeze dawa ya vidonda vya tumbo. Wale waliokuwa na maradhi ya vidonda vya tumbo wakatafute kitu kinaitwa unga wa habauti sauda.
Hapo hapo. Mtazamaji wa Firdaus TV, wewe ambao unatufuatilia kupitia TikTok, kupitia YouTube ya Firdaus Online TV, lakini pia wewe ambaye unafuatilia Instagram na Facebook, yote hii kupitia Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na wewe ambaye uko live sasa hivi TikTok, haya ni matangazo ya moja kwa moja tukitokea dukani hapa kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri. Daktari amesema leo anataka mjitibu nyinyi wenyewe. Yeye anafundisha jinsi gani ya kuchanganya hizi dawa, na ndio maana akasema nenda kwenye duka lolote ambalo linauzwa dawa za asili. Nenda duka lolote ambalo linauzwa dawa za asili. Tayari ameshazungumza aina tatu ya maradhi ambayo yanatusumbua sana wanadamu, lakini hii anayokuja sasa ni aina ya nne ambayo Wengi wetu inatusumbua sana. Kabla tujafikia kwenye ile ya tano ambayo ndio itakuwa ya mwisho kwa siku ya leo, lakini nikwambie tu haya sasa utakuwa unayapata pindi tutakapokuwa tumeliweka jambo vizuri, kila baada ya siku moja, kila baada ya siku mbili, na muda wote utakuwa ni huu, unayapata majambo haya moja kwa moja kupitia
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati.